Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Mange Kimambi baada ya kuonekana amemchana Diamond Platnumz bila huruma kuhusiana na yeye kutotajwa Forbes.
Yeah. Bila huruma. Hatari. Yep.
By the way, tukiwasomea kwa haraka haraka kabla tujawasomea comment, kwanza ameanza kwa kumpongeza kwa kutajwa kwenye tuzo za BET kuwa ni mwana East Africa pekee ambaye ametajwa kule, na akasema kwamba anastahili, na akasema kwamba anasema kwamba BET watawapa na kwamba kwa kuangalia tu ile BET, ile list ya BET watawapa wa Nigeria kwa sababu wana ushawishi mkubwa.
Okay.
Ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tuzo, and this is coming from a committed Diamond hater. Mimi Mange Kimambi.
Kwa maana yake anasema kwamba yani kwa kuangalia Diamond kwa atakiwa wakalishe kwa
Kwa kuangalia ile listi BET watawapa wa Nigeria kwa sababu wana ushawishi mkubwa.
Okay.
Akasema kwamba ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hiyo tuzo.
Uliopita. Okay.
Akaenda kusema kwamba alafu kuhusu Forbes, mdogo wangu, kwa upande wa Afrika sometimes wanaangalia lifestyle. Wale wasanii waliowekwa juu, ukiangalia kwa social media zao unaona kabisa lifestyle wanazoishi. Musician wa Nigeria humkuta na gari ya Japan, wako na ma G-Wagon, ma Rolls Royce, wako na ma Maserati, mpaka wanaziimba girl hop in my Maserati. Anasema kwamba kutwa wako na designer things, mijengo yao ni balaa, alafu sio ya kupanga. Sasa wewe mtu akiangalia insta yako mdogo wangu tu, lifestyle yako, anaona kabisa kwamba huna hela ndefu. Anasema wanawake zako hata siku moja sijawahi ona unawaingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Wanao wenyewe wakivaa Gucci basi ni Gucci za Mnalavu. Kweli watoto wa tajiri wanastahili kuwa anayestahili kuwa kwenye listi ya Forbes atavalisha watoto wake Gucci za China. Anasema Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci Chanel na akamnunulia bonge la Porsche. Anasema wanawake dunia nzima walikuwa wanaona wivu lifestyle Davido aliyompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukihonga dem gari ni ya Japani, tena sio ya maana, tena used miles zimezidi laki. Sometimes unamtapeli hata hiyo gari ya Japani humpi kweli kweli, kama ambavyo ulifanya kwa Tanasha. Sasa waangalie wale wa Nigeria wakihonga dem gari ni gari kweli kweli, kila mtu atakaa chini. Sasa mdogo wangu wewe mwenyewe tu huna gari ya kufanya watu waumize kichwa kama gari wanazoendesha wenzio. Mpaka leo unavaga raba za fila, wale kina Wizkid hata umlipe dola 500,000 hawezi kuvaa fila. Anasema kuna Davido, kina Davido nyimbo zao tu wakiimba wanaimba kitajiri, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe huthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na unaogopa kutaja, maana unajua kabisa hapo ni parefu, ndo unabakigi tu kusema aga. Anasema sisemi kwamba uchezee pesa zako no, au ujibane, hapana, ila ufanye hayo. Hapa nimekosea kidogo. Anasema sisemi kwamba uchezee pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyosema mimi, ila nilikuwa najaribu kukuexplainia why Forbes wamekudis. Na Forbes hata wakisema wafuatilie ile Wasafi TV na Wasafi FM, watakuta mtu mwingine ndo mmiliki mkuu. Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndo unayo mdogo wangu. Ila usivunjike moyo, kwa standard za kibongo wewe ni tajiri, maana Tanzania ukiwa na VX au X6 wewe ni milionea. Baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi kweli.
Wanamuunga mkono.
Huyu mwingine anasema kwamba it's the commitment hater for me. Huyu mwingine anasema kwamba Chibu achukua na hii kwa uwezo wa Mungu, all the best Chibu. Kwamba Chibu achukua na hii maana yake tuzo, au sio?
Tuzo. Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba dada, kwani bado umebandika kucha? Mbona mistari mifupi? Huyu mwingine anasema kwamba kunywa banana nitalipa.
Changanya na double kick. Mwingine sasa kwamba dada akasema spingi mie, kwamba dada kashasema hivyo mimi sipingi.
Ni spingi.
Mwingine sasa kwamba acha ushamba wewe, fuatilia masuala ya siasa, wewe hujui jina. Kwamba wewe hujui jina kapeleka Salamu SK.
Kuna mambo.
Jina kapeleka Salamu SK wapi?
Sijajua, si ndio?
Anasema kwamba dada acha ushamba, wewe fuatilia masuala ya siasa, wewe hujui jina kapeleka Salamu SK. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi ni saa ngapi huko? Huyu mwingine akasema kwamba dada tunaomba Mama Samia, huyu hapa ni mambo ya kwamba dada tunaomba Mama Samia akuimarishie ulinzi huko Marekani na ikiwezekana uongee na Joe Biden wafanye mchakato wa kujengea sanamu kabisa. Tunaomba Mama Samia
Kwa alichokiandika. Kwa hiyo inabidi ulinzi au alindwe, ajengewe na sanamu lake.
anaomba Mama Samia muimarishie ulinzi.
Joe Biden ajenge, wamjengee sanamu. Haya bana, ajengee sanamu na Joe Biden.
Huyu mwingine sasa kwamba Wamakonde wanasema Harmonize kaonewa, kwa sababu kwamba Burna Boy na Davido for life. Kwa sababu kwamba da basi hata kama asiposhinda walau ushamkubali wewe. Kwa sababu kwamba caption tunaomba irudiwe rudiwe. Kwa sababu kwamba dada wa taifa umeongea pointi. Kwa sababu kwamba Simba atachukua. Kwa sababu kwamba kwa wimbo gani collaboration. Kwa sababu kwamba kwa kipi alichokifanya kutuimbia matusi au kwa kipi hasa hizo remix zake hawezi kupata tuzo. Sasa kwamba a committed Diamond hater got me. I don't like the guy either but he is deserving for that award. Sasa kwamba dada kashasema mimi ni nani nipinge. Kwa sababu kwamba hongera sana my brother Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ndoto za alinacha za wabuza. Kwa sababu kwamba I love you Damange. Kwa sababu kwamba na sio tu hii ni nyingi anastahili. Sema hiyo kitu upendeleo tu ndo unakatisha tamaa. All the best Diamond Platnumz. Na tutavoti sana. Kwa sababu kwamba dada Mange tunakuaminia sana dada wa taifa. Kwa sababu kwamba kafanya nini zaidi kikubwa dada Mange. Kwa sababu kwamba angalau umekubali. Kwa sababu kwamba atuletee heshima nyumbani. Ila tu asiende na nini? Chimpanzee. Chimpanzee si yale masoko yale makubwa yale.
Masoko na
Anasema asiende na chimpanzee wa South Africa. Jamani.
Ndio nani sasa huyo?
Kumbe sana.
Kwa zaidi ameshakuwa chimpanzee. Mbona hatari?
So anasema kwamba asiende na chimpanzee wa South Africa. Kwa maana atarudi na ndevu tu. Mwingine anasema kwamba imesha hiyo, dada wa taifa ashasema mimi ni nani nipinge. Mwingine anasema kwamba bora umesema wewe. Mwingine anasema kwamba anasema hii pia ingekuwa ni ya Vanessa Mdee, ila ndo hivyo mapenzi yashamfanya awe hovyo hovyo dada wetu.
Kwenye muziki akatoka.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.